Ugati, hongera kwa ushindi. Kila mnaposafiri wakati huu mnahakikisha mnarudi na ushindi. Ipi siri ipo katika klabu ya Young Africans?
Hakuna siri yoyote zaidi ya kujipanga, na tumekusudia kuwapa furaha wanayanga. Hatuna siri, ila tunacho kikosi kizuri, tuna technical bench nzuri, tuna management nzuri, tuna uongozi mzuri, tunapata support kutoka wanachama na washabiki. That's it. Hatuna siri nyingine yote.
Unazungumziaje kikosi cha Young Africans? Tunaona wachezaji wakiwa na rotation, wanaingia wanatoka, wengine wanaingia, lakini hata tumeshuhudia katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup rotation ipo, lakini bado na magoli yanapatikana.
Hilo ni swala technical la walimu wenyewe, na kwa sababu sisi hatuimbi tuna kikosi kipana. Sisi tunaonyesha tuna kikosi kipana, hatusemi tu alafu baadaye matokeo hayako. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na staff wa technical bench chini ya Nabil Professor. Kwa hiyo all in all, ninarudia ni kwamba tunao uwezo wa kushindana kwenye ligi hii na kushinda kikombe. Tunasubiri muda, inshallah tutashinda hichi kikombe bila wasiwasi. Tuna timu nzuri, yani tuna, alafu it's not about team, tuna squad. Unajua unaweza ukawa na team first 11 tu, ikitokea mmoja amepata dharura au anaumwa au ana kadi, shida. Sisi tunayo squad ya kushinda vikombe vinavyopiganiwa nchi hii this season.
Haji, wanayanga ni watu wa aina gani? Kwa kuwa na kuuliza swali hili, tumeona mkiintroduce kitu wanakipokea, kujisajili kutumia mtandao kidigitali, tunaona wanaopokea vizuri, Kilinet pia wanakuwa mashuhuda wa jambo hili. Unazungumziaje wanayanga katika kupokea mambo ambayo huwa mnawapa?
Unajua sio wanayanga, hawa ni wananchi. Unapozungumzia katika upokezi usiwaite sasa wanayanga, ni wananchi. Ndio wananchi walivyo. Wananchi ni watu ambao wanasikiliza viongozi wao. Mwananchi ni mtu ambaye anatii maelekezo ya kiongozi wake. Wananchi kwa kifupi ni watu waadilifu katika swala la maelekezo. Kuna urahisi sana kufanya kazi Yanga kuliko nilipokuwa, kwa sababu huku watu wanasikiliza, watu huku hawabishani. Yaani kwamba wewe unasema, msemaji anasema, kiongozi anasema, watu wanapinga, wanaunda na vigenge vya kupinga. Huku watu wa Yanga maridhia, wao wanakubali ili mradi wapate furaha. Yanga shida yao kubwa nilogundua, wanataka furaha. Na kwa sababu tunawapa furaha wanakuwa maridhia, hawana tabu. Wana Yanga rahimu, wao watu wakarimu, wao watu waungwana, hawana makeke, hawana majivuno, hawana majidai, ni purely wananchi. Yaani mwananchi ni yule mwanayanga, hana majidai, hana majivuno, hana kujiona yeye ndio yeye, anaamini katika haki na usawa. Wanachohitaji wanayanga ni furaha, wanachohitaji wananchi ni furaha, na tunawapa.
Ndio. Haji, umeonekana sasa hivi ukim Jesus Moloko, umekuwa ukimuongelea sana Moloko. Kwa nini?
Wachezaji wote naongelea, wote, mimi sina wote. Jesus Moloko namuongelea, Bangala namuongelea, Ucho namuongelea, Mayele namuongelea, Feitoto namuongelea, Diarra, na kila mchezaji kwangu as long as unacheza Yanga. Tofauti yetu sisi Yanga tunawa protect wachezaji wetu, tunawapamba wachezaji wetu. Mchezaji lazima apambwe, lazima awe protected inapokuja mashambulizi. Mchezaji huwezi kumwacha tu hewani. Ndio maana sasa hivi wachezaji wa Yanga waonekana mastaa wakubwa kwa sababu tunawa protect na tunawapamba. Wachezaji wanapambwa, ni mapambio ili wajisikie fahari kuitumikia jezi yetu. Ushaelewa? Sasa mchezaji wako anasema wewe umekaa kazi yako unasema mimi tu tokeni hapo.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.